Hali ya usalama wa mazingira imeendelea kubweteka mjini Uvira, jiji ambalo ni makao makuu ya mkoa wa Kivu Kusini kwa mpito. Uvira ni mji unaopatikana kusini mwa jimbo la Kivu Kusini, mashariki mwa DRC. Vyanzo vimehakiki kuwa mji wa Uvira umekabiliwa kwa kiwango kikubwa na changamoto zinazotokana na uchafuzi wa mazingira, ambako asilimia kubwa ya mitaa yake imejaa taka ambazo zimekuwa tishio kubwa kwa afya ya umma mjini humo. Kwa mujibu wa vuguvugu la Machozi ya Raia, mihito inayozunguka mji huo inakabiliwa kwa kiwango cha juu na taka zinazotokana na raia kutolinda na kutekeleza usafi wa mazingira, jambo ambalo kwa mujibu wa madaktari linaashiria picha halisi ya kuhasiri afya ya binadamu pamoja na mifugo eneo hilo. Vuguvugu la Machozi ya Raia laomba viongozi kulivalia njuga swala hili ili Uvira liwe jiji bora, safi na lenye mazingira mahiri inayonusuru maisha ya raia. Emmanuel Abedi Pascal ni mratibu wa vuguvugu la Machozi ya Raia mjini Uvira, alizungumza nasi muda mchache uliopita akiwa Uvira, mashariki mwa Kongo.
Uvira kwa sasa hali ya usalama inakuwa mambo ambayo yanaendelea kusumbua wakaaji, endelea kuwasumbua tu zaidi na tu sana tena kwa sana. Kulingana na hayo tumeamua kuandika barua kwa wakuu viongozi wa mahali ili kwamba wajue nini wanapaswa kufanya kulingana na hayo, notamment espace kama vile Utemwami, ng'ambo za Kalimabenge, kamata Mulongwe, Kavimvira, mitoni yetu yote vraiment iko polluée et notamment lac Tanganyika yenyewe kwa sasa inakuwa sa vile dépotoir central ile machafu yote ya insalubrité, na ile kuna maconséquences kabambi sana kwa afya wakaaji, notamment sasa tunakuwa na problème ya kolera, na ile kolera inalomba vraiment santé ikuwe yenye environnement ikuwe yenye inaboreshwa zaidi sana mzuri. Ndio kwa maana tumejiamulia kuandika barua na kufanya ile ambayo tunaweza kufanya kwa ng'ambo yetu, kwa kuita mkuu kiongozi apate kufanya kazi vizuri. Ndio kwa maana tumesema kuwa nafasi za soko ni nafasi ambazo zinapaswa kuwa na hygiène zenye kuwa nzuri sana, inapaswa kuwa na mausafi zenye kuwa za bien sana. Aussi tulisema juu ya problème ya mamitoni kukuwa unakuwa mabusafi kabisa na mitoni, pia kukamata watu ambao watakuwa wanafanya kazi ya usafi katika mji wa Uvira ya kufaciliter watu mabuchafi. Mais autorité urbaine yeye anapaswa kuwa na vraiment na sens ya responsabilité, parce que hatutaendelea kukuwa na etika mabando fra influence itakuwa inafanyika ndani ya mji bila kuwa napata suite, mais suite yenye kuwa favorable, notamment tunakuja kugundua ya même ya cimetière zimazimwa zinakuwa kama vile fasi ya mapoubelle ya affecté bakaaji, et notamment makaburi ya Birere kule ng'ambo ya cathédrale. Hiyo vraiment ni shida ambayo inaenda kutuleta tete sana kabambi, mais ile makazi ziko zinafanyika tuzione, hatuyaziona parce que au moins yaleta matunda yenye kuwa bora. Ndio tunamwambia kuwa afanye état d'urgence sanitaire mu niveau ya vile Uvira, kuonekane jalala ambayo serikali ambayo itawekeza watu ili kwamba kuna watia ndani mambo chafu na watu wajiapproprier usafi katika malupango yao, kukuwa na kamata mbuchafu na chafu nafasi moja, na bale wengine wenye kuwa na madifficulté parce que na Uvira pour le moment iko yenye haina mabarabara zenye kuwa secondaire za mzuri, banatia masaki, bana déployer kwa mabarabara, banalipa kwa bale wenye kuposika na mambo ya uchafu, wanaenda tupa kwenye nafasi inayostahili kuliko kuifanya zagazaga katika mungwini ili iko naharibisha hali ya mazingira.
Tangu kudhibitiwa kwa mji wa Bukavu na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda, mji wa Uvira ulichukua rasmi kipaumbele cha kuwa mji mkuu wa mamlaka ya mkoa wa Kivu Kusini, ambao kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya mazingira, usafi na ujenzi vinatakiwa kuwa kwa mstari wa mbele eneo hilo.